Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana na nikukaribisha kwenye darasa la leo. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba haya 9 ndo mafanikio ya kweli ambayo Mungu angependa uwe nayo. Kuna watu wengi tunahisi tuna mafanikio, lakini kumbe mengine yatakuja kutuangamiza, mengine hayatotupeleka kule tunakoelekea, mengine yatakuja alafu baadaye yatapotea, na mwisho wa mwisho tujione kama hatujawahi kupata chochote hapa duniani. Kwa unapokuwa na mambo haya 9 au unapoona haya 9 ndo mafanikio ya kweli ambapo Mungu anahitaji uwe nayo. Kusoma kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22 anakuambia baraka za Bwana hutajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Sasa angalia haya 9, hakikisha uwe nayo kwenye maisha yako kama unataka kuwa nyota, kuwa mtu mkuu na umpendeze Mungu na uwe mtu ambaye si wa kawaida hapa duniani. Mafanikio ya kwanza ni kumjua Mungu na kumpenda Mungu kuliko kitu chochote hapa duniani. Kumjua Mungu, kumpa moyo wako na kumpenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Kusoma kitabu cha Ayubu 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini vitabu vya Mithali nasema kwamba mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Lakini pia Yesu akasemaje? Usisumbuke kwa jambo lolote hapa duniani, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote utazidishiwa. Kwa hiyo kumbe kumpa Mungu moyo wako, kumpenda kuliko kitu chochote hapa duniani, hiyo ni tiketi kubwa ya kubadili hatima kubwa ya maisha yako. Lakini kitu cha pili ni kuhakikisha unamwamini Yesu Kristo, lakini pia na kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu. Kumwamini Yesu Kristo na kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na mstari wa 20 anakuambia hamjui kama mwili wenu ndo hekalu la Mungu? Kwa hiyo tunza mwili wako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa 9, wa 8, wa 7, pale anakuonesha na anakuambia kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa rafiki wa Mungu ndipo unamfurahisha. Ina maana kuwa rafiki wa Mungu ni kujitenga na kila kitu chochote kisichompa Mungu utukufu. Kwa hiyo nakuwa na kushauri, kwanza muamini Yesu, kwa sababu Yesu alisema yeye ndo njia pekee na uzima. Hakuna mtu yeyote atafika kwa Baba bila kupitia kwake, kwa sababu yeye ndo nuru, ndo njia, ndo uzima. Kusoma kitabu cha Yohana, lakini pia Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 amesema yeye ndiye nuru, kwa sababu yeye ndiye neno. Kwa hiyo yeyote atakuwa naye, ina maana atapata mwangaza. Lakini kitu cha tatu ni kuwasaidia yatima na wajane na watu wasiojiweza au maskini. Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 kinaweka wazi kabisa kwamba dini safi isiyo na taka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa watu wengi hatupati baraka kwa sababu hatuwasaidii yatima, hatuwasaidii wajane. Inawezekana hata kwenye madhabahu yako haujawahi kufundishwa kwenda kuwasaidia hao watu. Kumbuka Mungu anakuambia kwamba yeye ndo baba wa yatima na mme wa wajane. Kwa hiyo yeyote atakayewasaidia wale, ina maana amemsaidia Mungu. Mungu aweza akashuka kutoka mbinguni kwenda kuwasaidia yatima na wajane. Unapohusika wewe utapata baraka, jina lako litakuwa na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini kitu cha nne ni kuhakikisha unaacha maisha ya dhambi. Ni kuhakikisha unaacha maisha ya dhambi. Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, ina maana kitaweka wazi sura ya kwanza mstari wa 27 kinaonyesha wazi wazi kwamba unapojitenga na dunia unaacha mabaya, ina maana Mungu anakusaidia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 59:1 na 2 anakuambia kwamba mkono wa Mungu si mfupi usikuokoe, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia, ila maovu yetu ndio yametufarakanisha na yeye. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 1 Kuanzia mstari wa 16, 17, 18, 19 anakuambia ukiacha mabaya, ukijiosha, ukajitakasa, ukaacha mabaya, utasamehewa dhambi. Alafu ukishasamehewa dhambi, ina maana dhambi zako nyekundu, dhambi zako ambazo ni kama bendera zikishasamehewa, ukikubali na kutii, ndipo utakula mema ya nchi. Lakini pia kwenye kitabu kingine cha Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 10, sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, ambapo anakuambia kwamba acha zinaa, acha dhambi, maana ukipenda dhambi ina maana mshahara wake ni mauti. Lakini pia kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, wa 8, ambapo anahitaji uache uzinzi, anahitaji uache dhambi, kwa sababu kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Ningependa nikuulize wewe, dhambi utaacha lini? Mabaya utaacha lini? Kumbuka Mungu anawapenda wenye dhambi, lakini anachukia dhambi. Kwa hiyo unapozidi kutenda dhambi, ina maana Mungu anakuwa mbali na wewe na hauwezi ukapata msaada wote kutoka kwa Mungu. Lakini kitu cha tano, lazima uwe mwaminifu kwa fungu la kumi. Uwe mwaminifu kwa fungu la kumi. Kwa sababu gani? Huwa nawafundisha kanuni hizi, nawaambia hivi kwamba fungu la kumi ni la kukusaidia kwenye biashara yako na mafanikio yako, kazi yako, huduma yako izidi kusonga mbele. Lakini unapoacha dhambi, ile inasaidia afya yako na afya ya watoto wako, kwamba msiweze kulogwa wala kushambuliwa na nguvu za giza. Lakini unapowasaidia yatima na wajane, ina maana wewe hutokuwa mhitaji. Mungu atakutengenezea fursa na watoto wako pia watapata fursa na watapata misaada, ina maana wataweza kufanikiwa kirahisi na kupata fursa. Kwa hiyo sasa ndio maana hapa nakushauri usije ukaacha kutoa fungu la kumi kwa usahihi. Kama ni laki umepata faida, hakikisha unatoa 10,000. Kama ni 10,000 toa 1,000. Kama ni milioni toa laki. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu na Mungu anakuwa mwaminifu kwako, kwa watoto wako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa huduma yako, hata kwa bosi wako, ina maana utaweza kupata kibali kirahisi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 11, anakuambia kwamba Mungu analalamika, mbona mnaniibia? Alafu nyie mnasema mnaniibia nini? Mungu akasema mnaniibia zaka na dhabihu. Anasema leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, ili kiwemo chakula cha kutosha, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni na baraka. Kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Kwa hiyo ili shetani akemewe, chuma ulete ikemewe, na wewe uweze kuzidiwa na wateja na kufanikiwa, kuwa mwaminifu kwa fungu la kumi. Ndio maana pia maandiko yanasema kwamba yeyote atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Lakini pia kitu cha sita, hakikisha unaishi maisha bila majuto. Kuishi maisha bila majuto ndio mafanikio makubwa Mungu anayotaka uwe nayo. Nikiwa na maana gani? Maisha yasiyo na majuto ni maisha ya aina gani? Cha kwanza, lazima uwe tayari kusamehe na kuachilia, kama inavyosema kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 kwamba wapende na kuwaombea maadui, maana hapo utapata thawabu, utakuwa mkamilifu mbele ya Mungu na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini kingine, lazima wasaidie maadui zako, maana vitabu vya Mithali inasema kwamba adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji, maana kufanya hivyo ni kama kumkokea makaa ya moto kwenye kichwa chake. Lakini pia kumbuka pale pale anakwambia lazima usihukumu, maana ile hukumu unayohukumu wengine na wewe ndiyo utakayohukumiwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 15 anakuambia msipowasamehe wao makosa yao na wewe hautosamehewa. Kwa hiyo kumbe usihukumu, samehe na waombee baraka maadui zako na kuwasaidia maadui zako. Watu wengi hapa duniani wamejikuta tunapoteza nguvu ya Mungu na tunapigana kimwili badala ya kiroho, kama kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 20 inavyosema, vita yetu si juu ya damu na nyama bali kwenye ulimwengu wa roho. Tunajikuta tunapigana kimwili kwa kuwachukia maadui, kuwaombea maadui vibaya eti wapate ajali. Kumbuka kile unachokipanda ndo unachokivuna. Maandiko yanasema kwamba amechimba shimo, amelichimba chini sana na ametumbukia mwenyewe. Na kile unachokifanya, unachokinena, unachokizungumza, hicho hicho ndo kitakachokurudia. Kumbuka wewe mtu wa Mungu, umeumbika kubariki, hujaja hapa duniani kulaani wala kuwaombea watu mabaya. Mungu Anayejaribu mioyo na anayechunguza mioyo na kujaribu viuno, na kisasi ni cha Bwana. Lakini kitu cha nane, kujituma na kuwa na maono na kuwa tayari kupambana na ukiwa mwaminifu. Ndio maana Yesu akasema atakayekuwa mwaminifu kwa kitu kidogo ataaminika kwa kikubwa. Atakayekuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine na yeye ataaminika kwenye mali yake mwenyewe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo ukiwa na maono, ina maana unaweza kufika mbali. Ndio maana pia maandiko anasema pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo hapa duniani tafuta maarifa, tafuta hekima, tafuta kuwa na maono, tafuta kujituma. Ndio maana vitabu vya Mithali anakuambiaje, acha usipende usingizi usije ukawa maskini. Lakini pia anakuambiaje, kwa nini binadamu wanazidiwa chungu ambao hawana akida wala hawana wajumbe, lakini hujiwekea akiba yao. Lakini sisi watu wa Mungu, ndugu yangu, tupo tu, hatuzalishi, hatuweki akiba. Ndio maana mwisho wa mwisho tunahisi kama Mungu hatendi haki, na wakati Mungu alituumba tufanikiwe, tumiliki, tutawale, kama kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 mpaka 28 inavyosema. Lakini tisa na mwisho, lazima uwe tayari kutumia mdomo wako kwa faida, sio kwa hasara. Tumia mdomo wako kwa kubariki, sio kulaani. Tumia mdomo wako kutengeneza fursa kubwa hapa duniani. Watu wanaoongea ndio wanaofanikiwa hapa duniani. Chukulia mfano mzuri tu kwenye jamii, watumishi wakubwa wa Mungu ndio wanafanikiwa, wanasiasa wakubwa ndio wanafanikiwa, watu wanaojua kuongea public speaker ndio wanaojua kufanikiwa, watu ambao ni waongeaji ndio wanaofanikiwa. Na wewe ukitumia kinywa chako kutengeneza baraka, ndugu yangu, utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Ndio maana kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo leo anza kutumia ulimi wako kwa kubariki. Wakristo wengi tumejikuta tunalaani, tumejikuta tunanena mabaya, tumekuta watoto wetu tunawalaani, biashara zetu tunazilaani, maisha yetu tunayalaani, kila kitu tunajiongelea udhaifu. Lakini leo nataka uelewe maandiko anasema hivi kwamba aliye mgonjwa aseme sasa na afya, aliye dhaifu aseme sasa na nguvu. Kwa nini hiyo ilitokea? Ndio maana kipindi kile Mungu aliweza kumshukuru Kalebu na kumfanya afike kwenye nchi ya Kanani, na wale watu wote waliowakatisha wana wa Israeli tamaa wote walikuja kuangamia na hawakuiweza kuiona Kanani. Kwa hiyo Mungu anahitaji kinywa chetu kitamke imani, kitamke baraka, kitamke uwezekano, kitamke kustawi, kitamke kufanikiwa. Ndo kama ninavyosema dakika hii, utaanza kuwa juu, hautokuwa chini, utakuwa kichwa, hautokuwa mkia, utaanza kufanikiwa na kuwa nyota kama jinsi Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 1 mpaka 14 na Mathayo 2:9 mpaka 12 inavyosema kwamba nyota yako itang'ara na utakuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani, kama inavyosema pia kitabu cha Isaya 60:1 na 2. Maisha yako hapa duniani, jua kanuni, jua mahesabu. Ndugu yangu, hapa duniani kitakachokuokoa ni mafundisho, sio maombezi. Ndio maana maandiko anasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Maandiko hayajasema ukikaa kwenye maombezi yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Ndio maana kuliko upewe samaki, bora upewe nyavu ili ukavue samaki wenyewe. Wakristo wengi hatujui mahesabu ya kiroho, ndio maana adui anatushinda. Wakristo wengi hatusomi Biblia, ndio maana shetani anatuumiza. Lakini kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 20 anakuambia neno la Mungu ni upanga na imani ni ngao. Kumbuka imani inatoka pia kwenye neno la Mungu, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linatoka kwenye mafundisho. Mafundisho ya nini? Ya neno la Mungu. Neno la Mungu linatoka wapi? Kwenye Biblia. Nawapenda sana. I love you so much, you know. Jesus loves you so much. Our beautiful holy God loves you. Our friend Holy Spirit loves you so much. Nawapenda kuliko kitu chochote. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, usiache kufuatilia mafundisho Mafundisho ili Mungu aanze kukubariki na kuinua. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu cha thamani kwenye maisha yako. Usiache kutufuatilia, kulike, kushare, kucomment ili Mungu azidi kubariki zaidi. Lakini si hilo tu, rafiki yangu, kuna vitabu, kuna ushauri. Watu waliotutafuta wakapata ushauri, wakapata vitabu vyetu, maisha yao yamebadilika kiroho, kimahusiano, kiuchumi na kimaisha na kiafya. Nawapenda sana. Thank you for watching.